Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi leo Jumanne. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari njema, wewe ambaye unasema kimaisha ni kama vile umeshakufa tayari. Sikiliza, lipo tumaini kwa ajili ya maisha yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari ule kuanzia mstari wa 35 na kuendelea, Biblia inamzungumzia binti ambaye alikuwa amekufa na baba yake akaja kwa Yesu kumwomba Bwana Yesu aende amsaidie binti yake. Lakini kilichotokea ni kwamba watu walikuja kumwambia, Bwana, usimsumbue mwalimu, mwanao tayari kashakufa, hakuna haja ya kumsumbua mwalimu. Lakini Yesu alichomjibu baba yule, alimwambia usiogope, amini tu. Kwa hiyo hili ndio neno ambalo nataka nikwambie, mwamini Yesu, mwamini Mungu. Haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi maisha yako yamekufa kiasi gani, Yesu ana uwezo wa kuyafufua, kwa sababu baada ya Bwana Yesu wa kufika katika nyumba ile, akamshika mkono yule kijana akamwambia inuka, na yule kijana akainuka. Kwa hiyo nataka usikilize huu shuhuda wa huyu mama ambaye alikuwa ametengwa, ambaye alikuwa ananyanyasika, ambaye alikuwa anadharaulika, mtu ambaye alikuwa yuko chini, lakini Yesu alimuinua. Leo yuko juu na sio chini tena. Sikiliza ushuhuda wake, alafu tutarejea.
Mimi namshukuru sana Mungu.
Wasalimie kwanza watu.
Mamoja kwa moja. Mimi namshukuru sana Mungu. Yeye namshukuru sana mchungaji, labda kidogo nipe muda. Mimi nilikuwa nimetengwa katika familia yangu kwa sababu nimeacha dini yangu ya Kiislamu nikaenda katika dini ya Kristo. Yaani wakanitenga kabisa, wanitaki. Katika mambo ya mwezi wa 12 wanaenda kuchinja vitu vyao, lakini mimi nikawa siendi. Lakini namshukuru sana Mungu aliye hai. Nikazidi kuombea familia yangu, nikasema Mungu wewe ndio unaijua. Najua wewe ndio ulionichagua, sio mimi ulionichagua, sio mimi ndio kuchagua, bali wewe ndio ulionichagua. Basi akifika Morogoro huko mamangu mzazi anaambiwa hamna kwenda kwa muokole, hamna hamna hamna. Asante Mungu. Lakini namshukuru Mungu mwaka huu mamangu yuko kwangu.
Mama ambaye ndo alikuwa anakuambia hakuna kuokoka ni Muislamu.
Nilitengwa. Siku moja alienda kuzika, nikafungiwa mlango usiku, vile vikao mshamaliza kuzika, wanasema tunakupiga. Nikamwambiaje, hamtanipiga milele. Na anasemaje, nimezika, sirudi tena kwenye matambiko yenu. Unasemaje? Nakwambia wengine walinitema mate, wengine walitaka kunipiga, lakini nikamwambia Yesu nitetee. Kwenye watu labda 50, lakini mmoja tu mimi ambaye ndiye mtoto wa Yesu nilishinda vile vita. Na mpaka sasa hivi ndugu zangu wote ni Wakristo.
Na mama sasa hivi yuko wapi? Mama sasa hivi?
Mamangu yuko kwangu, nimempokea, na sasa yuko kwa ndugu yake Mbagala. Akitoka hapo ni kwangu, ni rehema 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 rehema. Namwambia Mungu, tuzidi kuombea familia zetu. Najua tunatengwa, lakini songa mbele. Baba.
Piga makofi kwa Yesu. Yanawezekana, hayawezekani?
Haya, asante, tumerejea tena. Kwa hiyo unaona jinsi mama huyu alivyoshuhudia kile ambacho kimetokea kwenye maisha yake na familia yake. Kwa hiyo kama na wewe unasema na mimi napitia hali hiyo hiyo, mwamini Mungu na yeye atakutoa kwenye hiyo hali, atakushika mkono, atakuinua, badala ya kuwa chini na wewe utakuwa juu katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Jumapili hii nakukaribisha na wewe ungana nasi katika ibada zetu, ibada ya saa 1 kamili asubuhi na ibada ya saa 4 asubuhi. Na kama utakavyokuja, Mungu atakutoa kwenye magonjwa, Mungu atakutoa kwenye matatizo ya familia kama yeye, Mungu atakutoa kwenye umasikini, Mungu atakutoa kwenye maisha uliokuwa nayo mabaya, mabovu, atakuinua juu na wewe utafanikiwa katika jina la Yesu. Andaa maji yako kwenye glasi, twende tuombe sasa hivi. Funga macho yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakuomba sasa hivi kwa ajili ya hawa watu ambao wanaunganisha imani na mimi hapa studioni. Mungu wangu, ninakuomba uweze kuyabariki maisha yao. Baba, wafanikishe hawa watu. Baba, wainue na wao kama ulivyomfanikisha mama huyu ambaye umefuta aibu yake.
Mungu wangu, ondoa aibu, ondoa magonjwa, ondoa mapepo, ondoa kazi za shetani katika maisha yao. Mungu wangu, ninakuomba wabariki, ninakuomba wafanikishe na wao katika jina la Yesu Kristo. Na pia nakuomba yabariki hayo maji, yatakase hayo maji, wakinywa, wakioga, wakitumia kwenye biashara, wakitumia ndani ya nyumba. Baba, onekana kwenye maisha ya watu wako. Ninawabariki wao pamoja na familia zao, na hayo maji yamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina. Amina. Kwa hiyo Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Tazama pale tunapopatikana, Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.